Karibu kwenye makala ya spoti wiki hii itakao tukiangazia kifo cha ISAAC JUMA ambaye alikuwa shabiki sugu wa Harambee Stars na AFC Leopards. Nitakuwa na mgeni wangu hapa hivi ashafika. Karibu sana kaka.
Shukrani sana ndugu Vendras. Nashukuru.
Wiki yako imekuwaje?
Nimekuwa salama, nashukuru Maulana, labda kwako.
Naam, kifo cha ISAAC JUMA ulisikia ulikiangazia vipi?
Kwanza niseme kwamba ni kifo ambacho kimeuma kila Mkenya ambaye anamjua ISAAC JUMA pale, na pia ni kifo ambacho kimeuma Wakenya kwa ujumla, kwa sababu ukizingatia kwamba ISAAC JUMA pale amekuwa ni Mkenya mzalendo, hatuwezi yani ukizingatia kwamba ISAAC JUMA kwa jumla tu amekuwa ni mtu wa kutajika sana.
Ndio.
Kwa hivyo ni kifo pia mimi kiliniuma.
Ukumbuka ISAAC JUMA kwamba aliweza kutoa malalamishi kwamba maisha yake hatarini, lakini kwamba jambo hili serikali haikuweza kutilia maanani vile, lakini baada ya kufa tena serikali inajitokeza. Je, serikali ilijukumika pale?
Wakati mwingi mi naweza laumu serikali pia, yani mara mingi nitalaumu serikali. Unapata kwamba serikali hata ukiwapa ile, yani ukiwapa ule wosia, ukiwa na zile hisia kwamba kitu kinaenda kufanyika, hawatakuzingatia wakupe ule umakini, yani wachukulia maneno yako kwa uzito pale, kwa sababu hiyo sio kesi ya kwanza ama ya pili. Utasikia kwamba mtu anasema kwamba nilikuwa nimesharipoti hii mambo, lakini hakuna usaidizi ambao nilipata. Utasikia kwamba sio hata tukiangalia tu mambo na ISAAC JUMA pale, utasikia hata tukienda kwa Wakenya wa kawaida, Mkenya atasema kwamba hapa mahali tunateseka, lakini serikali bado itakimya, serikali haitasema neno.
Ndivyo.
Kwa hivyo ukingoja kitu kishatokea ndio unaona kwamba serikali inakuja inajitokeza baadaye, lakini ni jambo la kuhuzunisha sana iwapo mtu anasema kwamba maisha yake yako hatarini, maisha yake yanahofiwa pale, lakini serikali nayo imekimya pale.
Yaani serikali imeziba masikio.
Yeah.
Tuangazie kwamba najua ISAAC JUMA kando na kuwa mzalendo alikuwa mchapakazi. Angalia kwamba alikuwa anauza magazeti, alikuwa anapiga viatu rangi. Kisha baadaye mechi zikitokezea alikuwa anajitokeza pale. Ukiangalia kuna video mtaona hapo ikipita sasa hivi kwamba alikuwa anajipaka rangi za uzalendo za nchi ya Kenya. Je, unaona kwamba serikali haiwazingatii watu kama, unajua kama huyo ni shujaa?
Kwa kivyangu nitasema kwamba hiyo ni kweli, ISAAC JUMA ni shujaa, na sio shujaa tu, bali ni shujaa wa kutajika pale. Na serikali ukiangalia vitu ambavyo ISAAC JUMA amefanya pale kuja kujitokeza kwenye spoti, unapata kwamba Wakenya hata tunaposema kwamba kuna mechi inatokea, labda tunasema na nje za mataifa ya nje,
Kama ni za ndani kwa ndani hapa hivi.
hata ndani kwa utapata kwamba mashabiki wengi sio wanatokea. Utapata kwamba hata wakitokea watokei kwa wingi na kwa ile hari na kwa ile motisha kama vile ISAAC JUMA alikuwa anajitokeza pale.
Unajua ISAAC kila mechi ya AFC Leopards au Kakamega Homeboyz, mechi ya Harambee Stars, yeye alikuwa lazima na mavazi yake ajitokeze pale hapo hivyo.
Angetokea pale.
Unaona kwamba serikali ingemtengea tu kitengo maalum tu usalama wake, sababu huyu ni mtu mtajika.
Naam. Naam.
Yeah.
Lakini unapata kwamba serikali yetu ya sasa kwa wingi serikali yetu ya sasa inajizingatia kwa, yani kiubinafsi.
Yeah.
Kwa lugha ya kimombo tunasema kwamba our government is self-centered. Yani wamejiweka kwamba wao wajishughulikie kwanza ndio watakuja kushughulikia mwananchi wa kawaida baadaye. Ni jambo la kuhuzunisha, manake kama ISAAC JUMA angetatuliwa matatizo yake pale, huenda sasa tungekuwa na yeye hapa, huenda sasa tungekuwa na hii maneno ambayo tunazungumza hapa, mambo ya kuhuzunisha kwamba ISAAC JUMA yupo na sisi, mtu ambaye alikuwa mtu tajika, mtu ambaye alikuwa anasifia mpira hapa, mtu ambaye alikuwa ungempata kwa uwanja kila wakati. Yani mtu alikuwa na ile motisha na mpira wa Kenya, akawa mzalendo wa kweli pale.
Na ukilinganisha mashabiki wa soka wa nchi ya Kenya na kule Marekani, kule Uingereza, kuna utofauti vipi?
Kuna utofauti mkubwa sana. Hauwezi linganisha, nikisema au sio ati huwezi linganisha, unaweza ukalinganisha kandanda ya hapa nchini na ya kimataifa kule.
Ndio.
Unapata kwamba kandanda ya kimataifa kule watu wanajitolea sana.
Ndio.
Lakini unapokuja katika taifa letu haswa hapa nchini Kenya, unapata kwamba ikifika ni mambo na kandanda, unapata kwamba ni watu wachache sana wanajitokeza kama ISAAC JUMA pale. Lakini huko ng'ambo utapata kwamba uwanja umefurika, haijalishi kwamba ni nini. Na hiyo ndio unapata kwamba hata vilabu vya kule ughaibuni, vilabu vya nje ya mataifa ama
Vinastahimili kabisa.
na vinaendelea vinakuwa. Lakini unapata Kenya sasa, yani wacha nitumie Kenya kwa mfano, kwa sababu tukisema Afrika unapata kwamba kuna nchi ambazo zimejikita sana.
Ndivyo.
Nikisema tu kwa sababu ukizingatia tu hata juzi hivi juzi kumekuwa na AFCON pale.
Zimenawiri, zimepiga hatua mbele. Ndivyo.
Ilikuwa inachezwa pale Morocco. Na Unapata kwamba timu ya Senegali walipobeba lile kombe la AFCON pale, unapata kwamba waliporudi katika taifa lao, unapata kwamba watu wengi sana walikuja kuwakumbatia.
Ndivyo.
Ukizingatia na Kenya tukisema kwamba hata mechi kwa hapa twende tukatazame, unapata kwamba mashabiki hatujitokei kwa uchache sana, na wakikuja pale ni vurugu.
Yaani mashabiki wanajitokeza kwa uchache. Unajua kwamba umezua jambo la watu kujisajili. Ukiangalia kama klabu kama Manchester, Arsenal, vitu kama viko na sako, viko na sako ya mashabiki. Mashabiki wakisema jambo wanaongelea kupitia sauti yao. Unajaribu kusema kwamba sisi kama mashabiki wa Kenya, vilabu vya mpira vya Kenya, hatuna umoja, hatujaungana.
Na unajua kitu kimoja labda Wakenya hawajui ni kwamba yani mashabiki ndio wanafanya kwamba klabu kinakuwa, kwa sababu unapata kwamba iwapo mimi ni shabiki wa AFC Leopards, iwapo mimi ni shabiki wa Gor Mahia pale, nitasupport Gor Mahia kwa kununua t-shirt yao pale, nitasupport Gor Mahia kwa kitu ambacho wanafanya pale.
Ndio. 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 Unajua tena ukienda kuona mechi, zile fedha zinaenda kwa akaunti.
Ya ina support na wastahimili wale wachezaji pale, na pia klabu ina grow pale. Sasa unapata kwamba Kenya hatufanyi hivyo, ndio manake unapata hata niliangalia wakati mwingine kukawa na mfungaji bora hapa nchini kutoka maeneo ya magharibi kule.
Ndivyo.
Alipofunga mabao matatu kama kule ughaibuni wanasema kwamba hiyo ni hat-trick, unapewa mpira uende nao. Lakini ni staajabu manake hapa Kenya unapewa sukari kilo 2 unaambiwa kwamba ni jambo la kustaajabisha sana.
Wasema mpira ubaki, mpira si wako.
Mpira labda tutakosa kesho, utafanya namna gani? Wewe nakwambia wewe kachukue sukari uende nao. Ni mambo ya kusikitisha, lakini tunasema kwamba tunatakana tufanye jambo kama mashabiki, kama taifa kwa ujumla. Najua pia taifa linachangia kwenye hili, jinsi mnavyoweka ile mechi, jinsi mnavyo
Kabisa. Unajua watu ukiangalia sasa hivi mechi za Kenya hazipeperushwi.
unaona.
Hazipo, hata hazina mbwembwe sasa hivi.
Sasa unaona.
Ukishangaa nani atakuja kuwa baada ya Jumaa atakuwa ni nani?
Sasa inakuwa ni jambo la kusikitisha sana, inakuwa ni jambo la kuuma, kwa sababu sisi kivyangu mimi kama mwanaspoti, mimi napenda kandanda na napenda kwamba tukue katika ile hali, tukue katika ile nafasi ya mbele kuhakikisha kwamba mpira wa Kenya unakuwa, yani tunaendeleza ile hali ya mpira wa Kenya kupendwa na mataifa hata ya nje.
Sasa unajua Juma aliweza kuzikwa. Je, wanasiasa waliweza kuhudhuria mazishi yake? Una matumaini kwamba mambo walioyaahidi katika mazishi yake watayatekeleza?
Kivyangu mimi kila wakati nitasema na nitazidi kusema, nitazidi kurudia. Usiaichukulia maneno ya mwanasiasa kawaida ama ukaichukulia maneno ya mwanasiasa kwa umakini ama kwa uzito wowote pale. Ngoja kwanza kisha kutendea pale ndio kutakuja kusema kwamba mwanasiasa fulani alisema. Mimi husema kwamba vitendo vya mwanasiasa vikuje kabla ya maneno. Kwa sababu maneno yakikuja kabla ya vitendo pale tutakuwa tunajidanganya pale. Lakini husema kwamba wacha vitendo vikuje alafu maneno yatakuwa yanafuata baadaye.
Hapo Unajua kwamba tukifuatilia kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega ilisema kwamba itaweza kuwasomesha watoto wake na kwamba wataweza kumaliza mzozo wa shamba ambao ulikisiwa kwamba ilikuwa chanzo cha kifo chake. Lakini baada ya Isaac kuzikwa tu hivyo hivyo, mkewe mmoja akasema kwamba kuna mtu amekuja usiku pale na kuwatishia maisha.
Sasa unaona, utapata kwamba ametishiwa, lakini bado serikali itakimya kwa hilo. Itachukulia kama jambo la kawaida tu. Wakishasikia kwamba jambo lingine limetokea, ndio pia watakuja wapeane zile ahadi za uongo. Ukizingatia kwamba tukiwa katika msimu wa upigaji kura pale, hao ni wanasiasa watakuja tu leo tena wakupige pale mdomo, wakuja wadanganye wananchi pale kwamba sisi tutafanyia hivi, ISAAC Juma atafanyia watoto wake hivi.
Hivi hivi
Wacha tungoje kwamba wakatende, alafu tutasema maneno yao baadaye.
ni tunaona muda umewema kabisa. Kwa hivyo mtu kwanza wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini Kenya?
Hapa nchini Kenya mimi ni shabiki wa AFC Leopards. Hiyo ndio timu yangu hapa nchini Kenya. Ingawaje wamekuwa na matokeo duni, lakini sasa hivi naona kwamba wanaanza kurejea na furahia kidogo. Tukienda pale ughaibuni, mimi ni mtu wa The Blues pale, kama unaona tu vile nimetembea na blue, napenda the sky.
Lakini hawajaweza kunyakua taji msimu huu.
Tushachukua mataji mawili tayari.
Hiyo taji dogo.
Sio dogo vile, kwa sababu tukizingatia timu zingine hazijachukua ligi, hazijachukua kombe lolote.
Wanasema kikombe ni kikombe.
Hata kama ni cha kunywa uji pale. Tunasema kwamba Chelsea, mimi na ughaibuni pale na support timu ya Chelsea pale.
Mimi hapa nchini Kenya tumetoka tu kwa sawa, hatuna mgogoro, lakini ni timu yangu kubwa, timu ya Arsenal.
Hao wanasema kwamba watu wa Arsenal hao ni watu wanagonjeka ugonjwa wa moyo na wanapona bila kujua. Kwa sababu Arsenal haikumbuki mara ya mwisho kuingia katika uwanja kubeba kombe pale, lakini tunatokea kila la heri.
Hayo ni madai ambayo hayana msimamo. Nasema ni shukrani kabisa kuja siku ya leo. Hebu tuambie kwa mitandao nani unaweza kupataje?
Labda kwa mitandao nikianza na pale Facebook utanipata kama Newton Catalyst. Pia ukiingia pale YouTube unatafuta Catalyst Media Kenya. Ukiingia Instagram utanipata kama Newton Catalyst. Twitter sijaingia vile, huko kuna mambo mengi. Lakini shukrani sana.
Huko ni TikTok ama TikTok?
TikTok tafuta Catalyst 1905, lakini account iko dormant. Sio rahisi nipatikane kule.
Ufanyi mbwembwe zako.
Sitaki kuonekana niko na talanta ambayo sina. Mimi ni mwanaspoti pale.
Mi pale fika tu YouTube MC Vendy 254, nasema ni shukran na ubarikiwe sana.
Alikuwa mtu ya watu kabisa. Njoo, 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 njoo. Ingwe